Leo tulikuwa na zoezi maalumu ya uzinduzi wa kampeni ya kupanda mti kwa kila mwanafunzi ambayo inaitwa Soma na Mti, ambayo hii iko chini ya kampeni kabambe ile ya kimazingira, ambayo leo hii sasa tumelifanya hili kwa sababu tunataka kila mwanafunzi aidha wa chekechea, wa shule ya msingi, wa sekondari ama wa chuo aweze kupanda mti na kuutunza. Sio kupanda tu, kupanda mti na kuutunza. Kwa hiyo leo tulikuwa na kazi hii kubwa, lakini shukuru sana sana. Zoezi limeenda vizuri, ni washukuru wadau wote waliokuwepo hapa, wadau mbalimbali, Global Education Link, unakuta wadau wa WWF, wadau wengine mbalimbali wa taasisi mbalimbali, wote walikuwepo hapa. Lakini washukuru sana viongozi wakuu mbalimbali, wakuu wa mikoa wakiwakilishwa na Anthony Mtaka, wakuu wa wilaya wakiwakilishwa na Jabir Shekimwelu na watendaji mbalimbali katika taasisi mbalimbali. Niwashukuru sana TFS kwa kutoa miti mingi ambayo imetusaidia sana katika swala zima la upandaji wa miti. Jambo hili nimesema sasa tunaenda kutekeleza ajenda ile ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akielekeza siku zote kwamba tupande miti, tutunze mazingira. Kwa hiyo binafsi nimefarijika sana, ninaamini sasa Tanzania ile ambayo tunaenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ni hii ambayo sasa tumeipata leo hii. Kubwa zaidi ni kwamba ni maelekezo yetu kwamba hapa hii ni component moja ya inasema Soma na Mti kwa ajili ya wanafunzi, lakini tulitoa maelekezo kwa jamii yote Tanzania kwamba kila kaya lazima ipande miti isiyopungua mitatu kwa ajenda ile ile ambayo mwisho wa siku ni kwamba kama kila kaya itapanda miti isiyopungua mitatu na kila mwanafunzi atakuwa na mti mmoja, ina maana katika ile kampeni yetu kubwa au maelekezo makubwa ya serikali ya kupanda miti milioni 1.5 katika kila halmashauri tutaweza kuifikia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuungane pamoja, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuwa ni dhahiri, ni tatizo kubwa sana, lazima tuungane pamoja kwa ajili ya kuilinda nchi yetu.
Mimi kwa majina naitwa Hamisa Hamza Hamis Chilo, ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Leo tumekutana hapa katika mji huu wa Dodoma katika skuli ya Dodoma Sekondari, wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari, lakini wanafunzi wa vyuo vikuu, lengo na madhumuni kuihami Tanzania yetu.
Mimi naitwa Yvonne Cherrie Monalisa, balozi wa mazingira Tanzania. Leo hii tuko hapa Dodoma na nimefurahi sana kuwa mmoja wa watu ambao wameshuhudia uzinduzi wa kampeni hii kabambe kabisa ya kutunza mazingira inayokwenda kwa jina la Soma na Mti. Kampeni hii inawahusisha vijana wote ambao wako mashuleni kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu. Ni kampeni nzuri ya kipekee ambayo kijana huyu anapoingia shuleni ama chuoni basi anapanda mti na anaendelea kusoma huku akiutunza ule mti. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tumekizindua leo hapa na Mheshimiwa Jafo ndio alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu, na naamini kwamba ni kampeni ambayo itakwenda kuleta mafanikio chanya katika nchi yetu, na ni kwa sababu ni kitu ambacho kitagusa watu wengi sana. Ukizungumzia wanafunzi ni idadi kubwa sana ya watu na ambao wamesambaa Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na uzuri ni kwamba tumekuwa pia na Wizara ya Elimu hapa, tumekuwa na Wizara ya TAMISEMI, tumekuwa na chama cha walimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa kitakuja kuwa kikubwa sana huko mbele. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa Watanzania wote, especially wazazi na walimu pia kuipokea kampeni hii ya Soma na Mti ili tuweze kufanikisha na kuifanya Tanzania yetu iwe ya kijani. Soma na Mti.